Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zuleha, ni mtangazaji kutoka PMTV, na leo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu binafsi pamoja na kushukuru timu yangu nzima ambayo iko nyuma ya kamera ikiwemo Juma Shaban pamoja na Alex. Tumeweza kupata nafasi kidogo ya kuja kufanya mahojiano pamoja na Sheikh au naweza kusema Maalim. Mimi namfahamu kama Sheikh Kipozeo, lakini almaarufu anaitwa Sheikh Hilal Shaweji Makarani Kipozeo.
Makarani.
Leo tumepata nafasi ya kuweza, lengo kuu ni kuweza kujifunza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mambo gani ya kuweza kuzingatia na mambo gani ya kuweza kuyaacha. Hivyo basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho ili wewe pia uweze kupata dawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Nzuri kabisa. Naam.
Binafsi tunaweza kusema huu ni mwezi wa baraka, lakini pia Mwenyezi Mungu ametupendelea zaidi. Wapo ambao pengine walikuwa wanatamani mwezi kama huu leo waweze kuona, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kutuwezesha mimi na wewe. Una neno gani la kuweza kuambia Watanzania haswa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao wameweza kupata bahati ya kuweza kuona mwaka mwingine, mwezi mwingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa kweli ni kuambia tu Waislamu, maana ndio mwezi unaohusu wao. Waislamu wanatakiwa wamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wale ambao wako hai mpaka leo wanatakiwa wamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hisani yake amewaweka mpaka leo. Wako hai na wazima, maana kuna wengine wako hai lakini taabani,
Kweli kabisa.
yani mgonjwa mahututi, haja ndogo hapo hapo, haja kubwa hapo hapo, mkwewe hamjui, mwanawe hamjui, kwa hiyo hana raha.
Kweli kabisa.
Lakini sisi alhamdulillah wazima na tumeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Binafsi ningependa kufahamu hivi ni kwa nini watu somu ni nini haswa na kwa nini Waislamu inatuhitaji sisi tuweze kufunga ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Saumu kwa kweli ni al-imsak, ni kujizuia anil akli washurbi waljimai wa jamii almuftirati, ni kujizuia kula, kunywa, tendo la ndoa na mambo mengine yanayomfunguza mfungaji. Kwa hiyo kujizuia ndo kufunga.
Ndio kufunga. Wasiyejizuia
Asiyejizuia hajafunga.
hajafunga.
Kwa maana mtu mwenye kula mchana, mwenye kunywa mchana, mwenye kutenda tendo la ndoa mchana, huyo hajafunga, maanake hajajizuia hayo mambo.
Hajajizuia haya mambo. Je, ni mambo aina gani kati ya hayo mambo ambayo mtu akiyafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao huu mwezi Mwenyezi Mungu kama unavyosema hataki watu waweze kuwa katika upande huo wa kuweza katika matendo kama hayo mabaya. Je, unadhani adhabu yake ni ipi haswa mtu kama design hiyo ambaye anazini, pengine anavuta pombe, pengine anakunywa sigara, wengine wanaenda ndani zaidi wanakwambia mimi natumia hadi mirungi, haina shida, sio kilevi. Hii imekaaje?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja yanaharibu saumu kama khamsatun, kuna mambo matano yuftirna saim, yanamfuturisha mfungaji, yani yanafunguza ile funga, inakuwa yanaharibu saumu. Kwanza alkadhibu, kusema uongo.
Sawa.
Pili, alghiba, kusengenya. Tatu, alhalifu bilkadhibi, kuapa kwa uongo. Unajua kuna kuapa na kuapa kwa uongo.
Ndiyo, nakuelewa.
Ukiwa unaapa kwa ukweli haina shida, lakini ukiapa kwa uongo, unasema uongo halafu unamfanya Mwenyezi Mungu ni shahidi, yaani jina la Mwenyezi Mungu linakuwa ni shahidi yako katika uongo wako, hiyo huna saumu. Alafu Jambo la nne ni annamima, uchukuzi wa maneno. Unachukua maneno huku unapeleka huku, unachukua huku unapeleka huku, unagombanisha watu. Na jambo la tano na la mwisho, an-nadharu bishahwa, kuangalia kwa matamanio.
Sikija hapo kwenye kuangalia kwa matamanio hapo. Kwa upande sasa wa wadada tuseme. Maana sisi ndo tumekaa kwenye kuangaliwa kimatamanio.
Ndio, ndio.
Pengine tuweje sisi katika kipindi hichi cha Ramadhani?
Uzuri mkavaa vizuri yani. Mkajistiri kwa sababu shaitanu almar'ati yaqa'u ala maq'adatiha. Shetani wa mwanamke anakaa kwenye makalio yake. Kwa hiyo mwanamke hata kama ana vikalio kama ndimu, hivyo hivyo vikalio hivyo hivyo vitasumbua tu
Vinasumbua hata avae vazi gani
kabisa. Bora ajistiri, avistiri vile vikalio vyake, kwa sababu
Na kwa mtihani.
inakuwa mtihani. Lakini tumepata bahati mwezi mtukufu wa Ramadhani, sulsilati shayatin, mashetani huwa wanafungwa na minyororo. Kwa hiyo mashetani hawana uwezo wa kuweza kutushawishi, yani wa kuweza kutusogelea na kutushawishi. Ukiona mtu anafanya jambo baya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nafsi yake
Yeye mwenyewe. Kumbe iko hivyo.
iko hivyo.
Haya, wakati huu huu unaposema mtu anapofanya jambo baya na ni nafsi yake mwenyewe, binafsi wanasema, kwa ninavyofahamu elimu yangu kidogo, wanasema janaba linatoka mwilini ndani ya siku 40. Ndio hapo janaba linakuwa limeisha kwenye mwili wa binadamu. Sijui niko sawa hapo shehe wangu?
Hiyo sio kweli.
Sio kweli?
Hayo ni maneno tu ya kwenye kahawa.
Ni maneno. Sasa janaba linatoka mwilini ndani ya muda gani?
Janaba ni uchafu. Uchafu ambao unatokana na kugusana tupu mbili, ya kiume na ya kike.
Okay.
Hata kama wa illam yunazil, hata kama hajatoa kitu, kagusana tu, ikagusanisha tu hivi, tayari janaba aoge.
Tayari mama. Toba.
Hata kama hakuingilia wala hakutoa kitu chochote, kile kitendo cha kugusanisha tu tupu ya kiume na ya kike, hapo lazima aoge.
Shehe wangu nataka kuniambia, na akinigusanisha labda tumegusana mdomo kwa mdomo, labda akanibusu au imetokea ile kuingiliana kwa kubadilishana mate, hiyo imekaaje?
Hiyo hakuna swaumu hapo. Hakuna swaumu, kwa sababu kuna hivi visi viko namna nyingi. Kuna ile wanaita juice kiss, hiyo hakuna swaumu.
Hakuna swaumu.
Kuunganisha midomo na wakati mwingine ulimi unaenda ndani ya mdomo wa mtu mwingine, swaumu hakuna.
Swaumu hakuna.
Na ila labda kwa watu wazima, watu wazima anaweza kumbusu mkewe na swaumu ikawa ipo, lakini kwa vijana haifai, kwa sababu inaweza kuchochea mambo mengine.
Haifai. Haya. Wakati nilikuwa nasema wakati huo janaba linaisha ndani ya muda gani?
Janaba linaisha wakati huo huo mtu akishatenda tendo la ndoa au akishagusanisha, kama nilivyosema, tupu na tupu zikigusana, akienda kuoga linaisha.
Kumbe sio siku 40. Aha. Basi kwa mfano sasa, labda pengine siku 3 kuelekea Ramadhani, mimi nikakutana na mpenzi wangu, pengine labda nikajamiana naye, au labda siku 2 kukaribia Ramadhani, hii imekaaje? Na saumu yangu itaswi au haitoswi?
Kuswihi kwa saumu inaweza kuswihi Lakini kwa mtu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu hawezi kufanya hivyo.
Maana hiyo nilileta kwenye ile mada yangu ya kusema janaba linaondoka mwilini baada ya siku ya 40.
Ndio mimi nimekuelewa, hakuna kitu kama hicho. Janaba linaisha wakati ule ule, isipokuwa ile dhambi ndo bado ipo
Kuzini.
mpaka umtake msamaha Mungu. Kwa hiyo sasa wewe unaona kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, alafu unafanya zinaa, ndo wenyewe wanaita kuvunja jungu.
Kuvunja jungu.
Sasa hiyo ni mtihani, unavuruga sasa.
Ni mtihani.
Bora uende katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa wewe ni msafi. Ndio maana tunawahusia vijana bora waoe tu, hata wakisemwa na watu naoa kwa ajili ya Ramadhani sijui nini,
Wanasema ndoa za uji.
sawa tu, hata wakisemwa wao bora waoe, kwa sababu inakuwa unakuwa ugombani na Mungu.
Gombani na Mungu.
Na
We kama shehe lakini pia ni mlezi hapo hapo. Mi nadhani tunatokea Mtwara Mtwara huko ndo kwetu wa Makonde wa Makonde. Tuna msanii wetu hapa anatokea huko huko kwenye Umakonde Umakonde huko Mtwara.
Ndio.
Si mwingine anafahamika kama Harmonize. Harmonize ni msanii binafsi, anafanya vizuri sana kupitia mziki wake na watu wengi wamekuwa wakivutiwa sana. Na hata pia naweza kasema Wamakonde wengi wameweza kupata umaarufu baada ya Harmonize kuweza kukua huko kwenu huko, na inasemekana nyie bwana mnaishi kwa upendo sana wa Makonde, ni kweli?
Mimi si Makonde.
Bwana niliambiwa Makonde.
Mimi wa Makonde watani zangu.
Watani zako.
Mimi ni mtu wa Rufiji.
Rufiji. Watu wa Rufiji ndio watu wa wapi? Samahani, ningependa kufahamu.
Watu wa Rufiji ni Wandengereko.
Wandengereko. Haya, kama mtaani tuseme sasa. Mimi nilikuwa nataka, kuna vitu ambavyo Harmonize ameweza kushare kupitia mitandao ya kijamii akionekana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan yupo na mpenzi wake Kajala, ambayo inasemekana kwamba wawili hawa bado hawajaoana. Na akionekana kuna muda wakishikana shikana, wakibusuana na vitu kama hivyo. Japo ye mwenyewe kuna video ilitrend kidogo akisema hakuna kushikana, hakuna kukumbatiana, lakini baada ya muda mfupi tukaweza kuona wawili hawa wapo pamoja. Pengine kama mlezi, kama shehe ambaye unatuelimisha kwenye masuala mazima ya kidini, una ushauri gani kwake?
Sio yeye tu, mimi namshauri Muislamu yoyote, kwani huyo
Harmonize ni Muislamu, ni kijana wa Kiislamu ya.
ni Muislamu. Basi mimi namshauri Muislamu yoyote tu, akipenda mwanamke amuoe, sio kukaa tu. Maanake sisi binadamu tumetofautiana na wanyama. Mnyama yeye ndo mwenye tabia kama hizo hapo. Yani akimwona mnyama wa kike, tuseme mke wake, anamfananisha na mama yake, basi hata mama yake anapita naye. Wale ule ndo utaratibu wao,
Wanyama.
kwa sababu hawana akili, wanaufahamu kidogo sana. Kwa hiyo anajua huyu maumbile yake si kama mke wangu, basi huyu anafaa, kumbe mama yake mzazi. Kwa hiyo mtu yoyote anayekaa tu na mwanamke bila kumwoa, huyo anajifananisha na mnyama. Wanyama ndo huwa hawaoani. Wewe uliwahi kupata kusikia lini kwamba akina mzee mbwa au mzee nguruwe wamekusanyika sehemu wanaozesha binti yao?
So kweli.
Haijawahi kutokea.
Sasa hapo katika mzee nguruwe na mzee mbwa hapo katikati hapo. Huyu anatuonyesha kupitia mitandao ya kijamii na ni kijana wa Kiislamu, na wapo ambao wengine pengine hawana elimu hiyo. Tukija sasa nyinyi kama mashehe tuko kwenye misingi ya dini. Pengine sasa maana tunaona inavyosemekana hata kimuonekano wake, wengine wanasema tukipitia baadhi ya comments haujakaa sawa, inaonekana kapaka rangi kwenye kucha, kijana wa Kiislamu, je, hii imekaa sawa? Na anasema amefunga, hii imekaaje ukizungumzia kiujumla?
Yaani mwanamke yeyote wa Kiislamu Akipaka rangi kwenye kucha,
Mwanaume sasa hapo, mwanaume kapaka rangi, achana na hii na rangi kwenye kucha, hiyo imekaaje?
kiume wa kike asipake rangi kwenye kucha, kwa sababu kwanza mwanamke akipaka rangi kwenye kucha janaba halitoki. Akioga halitoki, kwa sababu nguzo za kukoga ziko ngapi kwani? Zulekha, nakuuliza wewe,
Hapo sasa shehe wangu
una jina zuri, jina lako la mwanamke mmoja ambaye alikuwa akitaka kumbaka Nabii Yusuf.
ndo mimi huyu hapa nimekaa hapa.
Ah, sio wewe. Basi sasa kuoga nguzo zake ziko ngapi ili uwe ushaoga?
Kwenye kosa hapo. Mimi ninachofahamu binafsi, kwanza kabisa unatakiwa kama ulisuka rasta, umebandika kope, kama hivyo wanavyosema marangi yote yaondoke, na uhakikishe wakati unavyoenda kuoga maji yako yawe safi, pengine hayajashikwa, yani yako katika mazingira mazuri.
Huko kote unazunguka, mimi nakuuliza nguzo za kuoga.
Hapo kwenye nguzo za kuoga, shehe wangu, mimi binafsi sitaki kuwa muongo, sijui.
Ziko mbili. Nguzo za kuoga ziko mbili, ili mtu awe kaoga atimize masharti hayo mawili.
Pengine tujifunze leo hii.
Kwanza ni kueneza maji mwili mzima, shahran wa bashara, kwenye nywele na kwenye ngozi.
Aha. Kwa unavomwaga pale maji kwenye kichwa.
Yaani ueneze mwili mzima maji kwenye ngozi na kwenye nywele.
Sawa.
Hiyo nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, nguzo ya kwanza nia.
Ni.
Yaani uwe unatia nia moyoni kwamba hapa mimi sasa naondosha janaba.
Ndio maana tunapoona kuelekea kuoga kwanza unatia nia alafu ndio unajimwagia maji. Sawa.
Sio unatia nia kusema kule chooni, uruhusiwi kusema kitu chooni.
Kumbe hiyo hairuhusiwi.
Unatia nia huku nje wakati unaingia.
Sawa.
Uruhusiwi kusema kitu chooni.
Okay. Okay, mimi ningependa pia kingine kufahamu. Nyie kikawaida wanasema mwanamke ni pambo la dunia. Sasa kama sisi ni pambo la dunia, unakuta wengine wanaingia zaidi kwenye huo pambo wa dunia, anaeka makeup kama hivyo nilivyotoka kuambia hapo awali, anapaka makeup, anatia kope, anabandika kucha, mwingine anaenda hadi surgery kuweza kutengeneza maumbile yake, kukata nyama na kukasawia. Hii imekaaje kisheria ya dini? Na nyie mmesema pendezeni, yapendezesheni mapambo yenu.
Hiyo
Hiyo imekaaje sasa kwa shehe wangu?
sasa kupendeza vile alivyokuumba Mwenyezi Mungu ndio unatakiwa ukae vile vile. Kama Mungu kakuumba flat, basi ukae hivyo flat,
Siongeze nyama nyama zozote.
na kama kakuumba kakuwekea wekea vitu, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea hivyo hivyo. Usizidishe ufundi.
Ukimaanisha nini shehe wangu usizidishe ufundi hapa?
Kwa sababu wako tumewashuhudia wasichana wengi walikwenda kudungwa sindano wapate hips.
Na ndo sasa hivi unaambiwa shehe wangu, mambo ya mjini na dunia inapoelekea. Watu wanasema kwamba wanaume inavyosemekana shehe wangu, na hii tutaika sawa kidini, wanapendelea zaidi wanawake ambao wale mashallah wenye maumbile makubwa kidogo.
Sawa, sasa wapo hao, Mungu kawaumba wengi tu, unaweza kutafuta ukachagua ukamoa, lakini kuliko kuchukua pesa ukenda ukadungwa sindano alafu baadaye ukawa na hips, baada ya miaka fulani nyama zinamong'onyoka. Tushashuhudia yani. Anamong'onyoka na haponi, atakufa tu. Kansa si kansa, sijui balaa gani hizo. Sasa ya nini mabalaa?
Kwa Mwenyezi Mungu, je, mtu wa design hiyo toba yake inakubalika?
Toba inakubalika.
Bijahala, kwa ujinga, yani kwa kutojua. Lakini sasa hivi hapa tumesema mtu kashajua, akifanya ni makusudi.
Akifanya
Ni makusudi. Mungu anakubali toba kwa watu wasiojua. Wewe ukujua kama hiki kitu ni haramu ukakifanya, baada ya kujua ukajuta, ukamwomba msamaha Mungu. Hivyo ndio inavyotakiwa.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna hapo ambao shehe wangu wameoa wake wawili, ana bi mkubwa na ana bi mdogo hapa katikati, na wanasema ya kwamba wote inabidi wapewe haki sawa, siku unapoenda kulala huku zisizidi wala zisipungue. Kwa mfano sasa unakuta labda bi mdogo anakula sana kuliko bi mkubwa, labda yeye mwezi hujaisha chakula kimeisha, na unaambiwa usizidishe, kila mtu apate haki sawa. Hii imekaaje kisheria dini?
Kuhusu chakula unatakiwa ufanye sawa sawa. Kuhusu mavazi ufanye sawa sawa. Kuhusu kulala ugawe sawa sawa zile siku, isipokuwa tendo la ndoa. Hilo ndo halina uadilifu.
Hilo halina uadilifu kivipi hapo sasa shehe wangu? Hebu nieleweshe mimi nijue, pengine na mimi naweza nikaja kwa bi mdogo baadaye.
Utakavyokuwa ukiwa bi mkubwa ukiwa bi mdogo, yani yule anayependwa zaidi tu. Maana huwezi kuwa wake wawili ukawa unapenda sawa sawa, sio kweli.
Kweli kabisa unachokizungumza.
Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, wala hamtoweza, sio hamwezi, hamtoweza hata baadaye kufanya uadilifu kwa wanawake, hata mkijitahidi namna gani vipi.
Kwa mfano shehe wangu, Sheikh Kipozeo, mimi ningependa kufahamu wewe umeoa wake wangapi mpaka sasa hivi au una mke mmoja?
Sasa mimi siwezi kuwa na mke mmoja tu kama mamangu mzazi. Mama mzazi ndio anakuwa huyu
Mmoja?
Au tunakaa kwenye matumbo mawili?
Hapana, tumbo moja.
Kwa hiyo wake bwana kuanzia wawili, watatu, wanne.
Wewe sasa hivi una wangapi?
Kwani wewe una waume wangapi?
Mimi nina mmoja, ila mimi sijaolewa bado, tuko kwenye process, kwenye tathmini.
Mwanamke anatakiwa awe na mume mmoja, mwanaume awe na wanawake watatu, wanne, wawili, mmoja. Yani akishindwa mmoja.
Wewe una wangapi sasa shehe wangu?
Mimi na wake wawili.
Una wake wawili. Kwa tuna bi mkubwa na bi mdogo. Na watoto tuna wangapi?
Watoto nao wengi.
Mama huyo huyo au mwana wengi kama wangapi? Labda tukadirie.
Watoto nao wengi, ukiwa na watatu wanne si wengi hao?
Mashallah, mashallah.
Mimi na watoto wanne tu.
Wanne tu. Mashallah.
Wanaume watatu, mwanamke mmoja basi. Na wote washaoa na huyo mwanamke kishaolewa.
Mashallah, hongera sana.
Wajukuu nao kama watano hivi.
Mimi ningependa kuweza kufahamu mwanamke mzuri ni yupi kwa picha ambayo wewe unaimuona, ambayo unaweza ukasema huyu ni mwanamke mzuri, mwanangu unaweza ukaoa, ambaye katika sheria zetu za kidini wanasema tunaweza mimi katika vitabu au unaweza nikasema katika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuelimisha, mwanamke mwenye sifa gani ambaye unaweza ukamuoa?
Tunkahu almar'atu li arba'. Mwanamke anaolewa kwa sifa nne, kwa mambo manne. Limaliha, akiwa na mali. Nayo ni sababu ya
Akiwa na mali. Kwa kama huna pesa au mali.
Unaolewa, yani vile vivutio yani.
Vivutio.
Unaweza kumuoa mwanamke kwa ajili ya mali yake tu.
Vivutio vya muonekano wake.
Alafu walijamaliha, na kwa uzuri wake. Walihasabiha, na kwa ukoo wake. Walidiniha, na kwa dini yake.
Kisha Mtume akasisitiza pale kwenye dini akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadaka, chagua mwanamke mwenye dini, mikono yako itapata baraka. Yani manake kile unachokipata Mungu atakitilia baraka. Mwanamke mwenye dini manake ukienda kazini anakwambia mumangu, jitahidi huko uje na riziki ya halali. Si tunaweza kustahimili njaa hapa duniani, lakini hatuwezi kustahimili kwenye adhabu ya Mungu siku ya Kiyama. Lakini mwanamke asiyojua dini atakwambia uko unakokwenda kazini ukaibe, ukanyang'anye, ukadhulumu, ikiwezekana hata kuua uue, lakini si kukaa na njaa hatuwezi. Umeelewa?
Nikuelewa.
Kwa hiyo huyo sio mwanamke.
Hafai huyo kabisa.
Kwa hiyo wanawake wanaofaa ni hawa waliowataja Mtume. Mwanamke mwenye kipato anafaa kuolewa kwanza,
Mzuri.
mwanamke mzuri, ukoo wao wana heshima, alafu mwenye kuifuata dini.
Mwenye kuifuata dini. Hapo hapo sasa hivi kumekuwa kuna changamoto sana katika upande wa ndoa. Zamani ilikuwa ndoa kidogo zinakaa, lakini sisi tunaitwa watoto wa Gen Z sisi. Ukisikia wametoboa miaka 5 6 ni ngumu sana, tofauti na wazazi wetu huko nyuma huko wao walivyokuwa wanaishi kwenye ndoa. Kutokana na wengine wanasema, mimi nilikuwa nataka nijue kisheria ya dini. Je, ni sahihi mwanamke kumtolea maneno, kumzidi mwanaume maneno, yani kuwa na kamdomo mdomo? Kisheria dini hapo imekaaje kaje? Maana mnasema nyie hampendi makelele.
Haijanyoka, haijanyoka hiyo, kwa sababu mwanamke anatakiwa awe sakita, mwenye kunyamaza. Mwanamke mwenye mdomo mdomo hafai.
Fine.
Hafai kabisa.
Na yule mwanaume ambaye anayepigwa na mwanamke wake imekaaje?
Kupigwa, hata mimi nishawahi kupigwa na mke wangu.
Hey.
Kwa hiyo kupigwa hiyo vitu vya kawaida tu. Naweza kupigwa na mkeo. Mimi nilipigwa na mke wangu mbele za watu, na wale watu wakawa wanashangilia, yani kunitia hasira mimi, labda nitampiga mke wangu. Sasa kosa lilikuwa langu mimi, mimi nikakubali kupigwa tu. Nilichelewa kurudi,
Ulichelewa kurudi.
akanifuata akawa ananipiga makofi, mimi nikakubali kupigwa, nikaingia kwenye gari nikarudi.
Sasa nao kwa wanaume ambao pengine wanasema ni mtume gani nimemsahau kidogo, ambaye alikuwa Mwenyezi Mungu amempa sana hekima ya kutokuwa ile kuchukua maamuzi wakati wa hasira. Hiyo ni Nabii Suleiman eh? Sasa hivi unakuta vizazi hivi ambavyo vinavyoishi kipindi hichi, hiyo subra na hiyo hekima hawana. Pengine una ushauri gani kwao? Labda pengine angekutana na situation labda kama kwako hivyo, amechelewa kurudi kabondwa, naye kashachukua labda mwiko kamtandika, makofi, mabao, hiyo imekaaje? Na kosa ni la kwake yeye.
Mwanamke hafai kupigwa mbele za watu. Unaweza kumpiga lakini sio mbele za watu. Kwa sababu unaweza kumpiga, hasira ni hasira, ukamvua nguo. Sasa aibu atapata nani?
Unapata wewe.
Yaani vitu vyako vyote vinaonekana kwa watu, maana vitu vya yule vya kwako.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ukitaka kumhukumu mkeo, mhukumu faragha, kwa siri. Naweza kuruhusiwa kumpiga, ila usipige kama unapiga jambazi, unampiga kama mtoto tu, kumhukumu yani. Inaruhusiwa kisheria, lakini usimpige mkeo kama jambazi na usimpige mbele za watu.
Inaruhusiwa.
Kwa hiyo mimi nilistahimili nikapigwa mbele za watu, alafu baadaye tuliporudi nyumbani akaniomba msamaha.
Akakuomba msamaha.
Manake mimi nilikosea, sawa, nimechelewa kurudi, lakini wewe umekosea, umenipiga mbele za watu.
Kwa hiyo ndo kakosea zaidi.
Yeye kakosea zaidi.
Sawa, mimi ningependa tufunge na hii hapa shehe wangu.
Naam.
Inasemeka ni kweli, yani sio inasemekana, mziki ni haramu, lakini mziki huo ni sehemu mojawapo ambao watu wanatengeneza riziki, nikimaanisha wasanii na wengineo. Kwa mfano sasa, unakuta labda msanii kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, yoyote yule, pengine ameshiriki katika ile pesa yake ya riziki ambayo ameipata kupitia mziki wake, akashiriki kufuturisha watu pamoja na labda kutoa msaada labda msikitini au kujenga msikiti. Je, hii inaswi sheria ya dini?
Swali lako gumu kweli. Kwa kweli riziki zote zinazopatikana kwa njia isiyokubalika haifai kufanyia mambo ya kheri, isipokuwa ni bora zaidi kufanyia mambo ya kheri kuliko kufanyia mambo ya shari.
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Bora kufanyia mambo ya kheri, huenda Mwenyezi Mungu akakutizama kwa jicho la huruma, basi ukaachana na mambo hayo ukaingia kwenye biashara zingine ukafanya mambo mengine. Lakini bora zaidi huyo anayepata riziki yake kwa music akatoa katika kheri, bora zaidi kuliko kuendeleza shari tu moja kwa moja. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Alafu Mungu hapotezi haki ya mtu. Unaweza kufanya mambo ya kheri, mambo ya kheri yale yale, Mungu akakutazama akaona mja wangu huyu kipato chake hiki kakipata kwa njia isiyokubalika, lakini bado ana uchungu na dini yake, ngoja nimfanyie mambo mazuri mazuri. Ukajistika unafanyiwa mambo mazuri.
Kweli hapo hapo kwenye kufuturisha, pengine ningependa na mimi kujifunza au wanaotazama hapa wangependa pengine kujifunza, kuna uhalali gani kati ya matajiri kwa matajiri wao wenyewe kufuturishana wenyewe kwa wenyewe na kuacha maskini pembeni? Je, hii inaswi imekaaje kisheria ya dini?
Hiyo haijanyoka, haijanyoka. Matajiri wakifuturishana wao kwa wao, huo ni upuuzi. Lengo ni kuwasaidia wanyonge. Kwa mfano mtu anatoa sadaka kanzu mwezi mtukufu Ramadhani, anaamua kutoa sadaka kanzu, anawapa watu wapate kuswalia. Sasa unaniletea mimi kanzu ya nini? Mimi nina kanzu zaidi ya 100. Unaniletea kanzu mimi ya nini? Wasaidie watu ambao hawana kanzu. Mtu ana kanzu moja tu au mbili, yule ndo anafaa kupewa. Sasa innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, sadaka au zaka ni special kwa ajili ya mafakiri na maskini. Unajua tofauti ya fakiri na maskini?
Hapana, sifahamu.
Fakiri ni yule mtu ambaye ana chakula cha leo ila kesho hajui atakula nini.
Fakiri huyo.
Maskini hana leo wala kesho hana.
Ndio tofauti yao hao.
Tofauti yao. Kwa hiyo sadaka bwana au zaka inatakiwa apewe mtu ambaye mwenye mahitaji. Ukitaka kufuturisha watu, futurisha wale watu ambao hawana uwezo. Tena uwapikie chakula kizuri kabisa, chakula ambacho kwao ni adimu. Utapata malipo makubwa sana mbele ya Mungu kuliko kuwaita wenye uwezo wenzio mkawa mnafuturishana.
Sawa.
Huo ni upuuzi kabisa.
Huo ni upuuzi. Haya basi, mi niseme asante Shekhe
Hilali Shaweji Makarani.
Hilali Shaweji Makarani Kipozeo. Makarani.
Makarani
Makarani Kipozeo. Mimi ipenda hiyo hapo.
ndiyo.
Jamani, tulikuwa na shehe wetu hapa, tumeweza kujifunza vitu vingi sana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia mimi mwenyewe binafsi kuna vingine nilikuwa sijavifahamu na nilikuwa sivijui, lakini kupitia darasa la leo hapa nimeweza kuvifahamu vingi, na natumaini hata wewe ambaye unaitutazama hapa umeweza kujifunza vingi. Basi kwa chochote, kwa mawazo yote, kwa ushauri wote, unaweza ukacomment hapo chini, utakuwa umetisha sana kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kuelimishana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Niseme asante kwa muda wako kuweza kuungana nasi hadi mwisho. Basi nikutakie Ramadhan karimu.